Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ba'd. Mmoja katika ulama Al-Imam Abu Ishaq Al-Ilbiri anasema katika kasida yake alimwandikia mtoto wake, tafutu fuadaka al-ayyamu fatta wa tanhitu jismaka as-sa'atu nahta wa tad'uka al-manunu du'a sidqin ala ya sahi uridu anta anta Aba Bakarin da'awtuka law ajabta ila ma fihi hadduka law aqalta ila ilmin takunu bihi imaman muta'an in nahaita wa in amarta. Huyu Sheikh anamusia mtoto wake, na sisi pia tunawahusia watoto wetu na vijana wetu wafanyie kazi wasia ya huyu Sheikh. Anasema masiku yanaenda, anamwambia mtoto wake na kuhusia ila ilmin takunu bihi imaman, na kuhusia wewe kijana usome ilmu, kwa sababu ukisoma ilmu kesho utakuwa imam, utakuwa imam. Imam ambaye kwamba anasikilizwa, mutaan in nahaita wa in amarta, unasikilizwa ukiamrisha kitu unasikilizwa, ile amri yako inafanyika, na ukikataza pia mtu anakatazika. Huna daraja katika dunia, sio rahisi, huna wadhifa, lakini maa dhalika kwa ajili ya ilmu ulionayo basi unakuwa ni mutaan in nahaita wa in amarta. Na ilmu ayuha alikhwa ni kitu kikubwa sana. Walidhalika al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah katika sahihi yake anayo mlango anasema babun alilmu qabla al-amal, au kama qala, ana mlango anasema ilmu, mtu asome ilmu kabla ya kila kitu, hata kabla ya amal. Na akatoa ile aya fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kwanza kabla ya kila kitu, kabla ya kusali, kabla ya kufanya ibada, soma ilmu kwanza. Soma hiyo sala kwanza, ahkamu yake. Soma ahkamu Ramadhan, ahkamu saum, soma ahkamu zaka. Kwa hivyo ilmu ni kitu muhimu sana. Harun Rashid ambaye ni mmoja katika makhalifa wanaojulikana katika tarikhi, siku moja alitembelewa na Yahya ibn Aktham. Yahya ibn Aktham alipokuja kwa Harun Rashid, Harun akamwambia, akauliza swala, akamwambia ya Yahya, ma ambalu darajat, ewe Yahya, niambie daraja kubwa ya hapa duniani ni daraja gani? Yani mtu ikiwa anazengea daraja, anatafuta daraja, yani daraja gani ambayo kwamba ni kubwa? Yahya akamjibu akamwambia, ma anta fihi, ni daraja ulionayo wewe. Kila mmoja akiulizwa sasa, ataka kuwa rais, ataka kuwa kiongozi, ataka kuwa khalifa, ataka kuwa amiri. Kwa hivyo akamwambia daraja kubwa hapa duniani, ma anta fi, ni ile ulionayo wewe, kuwa kiongozi, kuwa na mali, kuwa na wafasi. Harun Rashid ni mtu wa hikma, alimwambia umekosea, sio. Yahya akamwambia niambie daraja kubwa ni gani hapa duniani? Akamwambia afdalu darajat wa ambalu darajat ni rajulun fi halaqatihi yaqulu haddathana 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 ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Daraja kubwa ambayo kwa baba duniani ni mtu aende akakae katika halaka na anasoma anasema hadathana hadathana mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio daraja kubwa, na huyu ndo amepata daraja kubwa na fadhila kubwa. Kwa hivyo ayuha alikhwa, nawahusia vijana tufanye bidii katika kusoma ilmu inshallah, tuwe kama hawa watu ambao kwamba wametajwa katika hii wasia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.